Jambo lingine, maelekezo muhimu kwa TANESCO pamoja na TECU. Mradi unapoanza kukamilika, tunategemea umeme uanze kuunganishwa kwenye gridi ya taifa. Natoa miezi miwili shughuli za kuanza maandalizi ya kupata mkandarasi wa kujenga transmission line, hiyo imeshaanza. Kutoka hapa mradi wa Julius Nyerere kwenda Chalinze kilomita 162 na kutoka hapa kwenda Kibiti kilomita karibu 210. Mkandarasi apatikane haraka na shughuli za ujenzi wa miundombinu ya kusafirisha umeme wa kilovolti 400 zianze mara moja. Hayo ndio maelekezo ningependa kutoa kwa leo. Kwa ujumla usimamizi ni mzuri, lakini tujipange vizuri ili kazi ikamilike ndani ya wakati. Nadhani maelekezo yangu yamekaa hapo vizuri. Kama kuna jambo lingine, wakandarasi na washauri mkae mjadiliane tuliweke sawa. Mheshimiwa Mkuu wa Mkoa, mimi nawashukuru sana. Lakini napenda kutoa shukrani kwa Mheshimiwa Mkuu wa Mkoa wa Morogoro na Mkuu wa Mkoa wa Pwani kwa ushirikiano wanaotupa. Tumekwenda vizuri sana toka mwanzo. Haya masuala madogo madogo ya ajira za wafanyakazi naomba tujipange nayo. Nimepata malalamiko nilipokaa pale Kisaki kwamba Watanzania walioko Kisaki hawapati ajira sawa sawa ikilinganishwa na Watanzania wa Mroka. Naomba mikoa miwili mkae mliweke sawa. Mimi ni matumaini kwamba tunatakiwa tugawanye sawa kwa sawa. Lakini la pili, wako wananchi wanatoka maeneo mengine wanakuja kuchukua fursa za wananchi wa maeneo haya na wananchi wa maeneo haya kukosa ajira. Naomba hilo kupitia uongozi wa mkoa na wilaya tulisimamie ili likae sawa. Ndugu zangu, mradi huu unatakiwa ukamilike mapema iwezekanavyo. Tumeona kazi zote zinavyofanyika. Nitoe wito tu kwa wakandarasi na wasimamizi wa mradi kwamba eneo linalotakiwa kufanyiwa usafi ili shughuli ziendelee lina kilomita 914. Hili ni eneo la mradi na eneo hili linatakiwa kuwa limeshakuwa cleared, misitu imefyekwa kwa ajili ya kupisha ujenzi. Ninafahamu TFS waliweka wakandarasi wa kuclear hiyo miti, lakini mpaka leo hakuna kazi iliyofanyika. Nimepata taarifa mikataba imekwisha. Kwa hiyo niwaombe sana TANROADS na TANESCO, pelekeni salamu kwa TFS. Tunataka kuona mkandarasi wa kuclear bush, wa kukata miti mwenye uwezo, na kazi ianze mara moja, na ikiwezekana kabisa, kama hakuna kampuni yenye sifa, jeshi la wananchi lifanye kazi hiyo. Fanyeni mazungumzo. Masuala ya malipo ni masuala ambayo yanaisha kwa majadiliano. Kazi zianze mara moja. Hii inatoa ndani ya miezi miwili TFS, TANESCO na TECU na wanaohusika mwe wameshakaa chini na kuweka kampuni yenye uwezo wa kukata miti kwa ajili ya kupisha shughuli za miradi. Ndio maana nimesema ikibidi wekeni jeshi la wananchi lifanye kazi hiyo. Mheshimiwa Mkuu wa Mkoa na Mkuu wa Wilaya, mimi maelekezo yangu ni muhimu sana, lakini kubwa nataka usimamizi uongezeke, kazi zikamilike ndani ya muda tuliojiwekea, na mimi nitaendelea kuja hapa kuja kufika tarehe 14 mwezi wa 6 mwaka 2022 mradi huu umeshakamilika na Watanzania wakabidhiwe umeme tuanze kuunganisha. Lakini la mwisho niombe sana wale wafanyakazi wanaotoka maeneo ya jirani pamoja na uongozi wa mkuu wa mkoa wa Pwani na Morogoro na kamati yetu ya facilitation, naomba tusimamie swala la upatikanaji wa maji hasa kwenye vyanzo vya maji. Vyanzo vya maji vilindwe katika mikoa yote takriban 11 ambako maji yanatoka, ili tuwe na uhakika wa kupata maji ya kutosha. Ndugu zangu, mradi huu ni mkubwa, unahitaji maji ya ujazo wa mita za ujazo 33 bilioni .5 kulijaza hili bwawa. Kwa lazima tuwe na vyanzo vya kutosha. Nashukuru kusikia kwamba vyanzo vimeongezeka kutoka takriban mita za ujazo 500 mpaka 2000. Hii ni hali nzuri, lakini lazima tuendelee kulinda vyanzo vya maji. Kwa timu kupitia kwa katibu mkuu wetu na makatibu wakuu wanaohusika kupitia mikoa inayohusika waendelee kufuatilia na kusimamia kuhakikisha maji yanapatikana muda wote. Ndugu zangu, asanteni sana na Mungu awabariki.